Naam, bwana mtazamaji wa Lokoma TV, tumekutana na Malkia Mweusi Habiba Cholage. Mambo vipi?
Mambo poa, niko bien,
Uko vizuri? Bwana Habiba Cholage leo yuko Hyatt Kilimanjaro.
nipo hapa ndani ya ukumbi wa NAC, sio unaelewa? Makeup haijamwagika. Yaani huu ukumbi unatustiri hata sisi tuliopaka makeup za 5,000. Wananiita Habiba Cholage aka Malkia Mweusi. Ukiniita Habiba Cholage, Malkia Mweusi lazima umalizie mwanamke mzuri dunia nzima. Nikisema mzuri dunia nzima, si unaelewa? Nimemzidi mpaka mama yako, wewe uogope. Hatari.
Hivi Habiba, inavyotokea umewekwa kwenye kazi ambazo zinahusisha kazi za serious na sio kazi kama hizo ambavyo tumekuzoea, huwa inakupa shida kwa kiasi gani?
Kazi za aina gani yani?
Kazi za kuigiza lakini upewe zile scene za mapenzi serious sana zile.
Kazi za serious. Yaani iko hivi. Mimi nilisema ni msanii mwenye gunia langu. Mimi nina gunia la sanaa. Maana yake iko hivi, mimi ni msanii ambaye unabadilika kutokana na story ilivyo. Leo unamwona Habiba Cholage, mwanamke wa Kiuswahilini, si ndio? Lakini nikipewa zile character za userious, nafanya kama kawaida. Unajua mimi ndo naweza nikasema kwa sasa hivi namshukuru Mungu, mimi ndo msanii ambaye sasa hivi naongoza kuitwa kwenye zile sinema kubwa kubwa. Si umeelewa? Kuna filamu moja inaitwa Nia nimefanya, Fumbuo nimefanya, kuna nyingine nimetoka kufanya juzi Kitanzi. Nafanya zile filamu ambazo ni filamu kubwa zinahitaji userious. Kwa hiyo mimi nafuata script inavyotaka. Ukitaka niigize Uswahili nitaigiza Uswahili, ukitaka niigize serious nitaigiza serious. Yaani mimi niko kote kote. Nawashukuru sana walimu wangu kina Jimmy Mafufu, kazi waliifanya.
Nakumbuka enzi zile akina Jimmy Mafufu, wakati Jimmy anaitwa Kipunje, ilikuwa moja kati ya kazi kubwa sana. Na watu wengi wananiambia kwamba uliendana sana na Isarito kwenye kazi, lakini this time around Bunji imetoka hatuja kuona.
Ah, okay. Ili swali hujaanza kuniuliza wewe. Ni kweli kwenye Panguso tumefanya vizuri na Isalito, na watu wengi wanasemaga mimi na Isalito tuna match. Unajua ukimwangalia Isalito na mimi, hata ukimwangalia mama yake Isalito tumefanana sana. Mwenyewe Isalito anapendaga kuniambia umefanana sana mama yangu. Unajua watu wengi wanajuaga mimi ni Mnyakyusa. Lakini kwa nini sikuwepo kwenye Bunji? Mimi nahisi story haikunihitaji. Lakini Isalito kama Isalito hawezi kuona sehemu mimi natakiwa kuwepo, yeye akaninyima. Si umenifahamu? Lakini katika kuchunguza story yake atakuwa ameona kabisa kwamba cast ya Habiba haipo. Sawa? Lakini vile vile Issa alichokifanya amefanya kitu kizuri kwa sababu wasanii tuko wengi. Kuna wasanii wana ndoto za kuigiza tangu wakiwa wadogo mpaka hivi walivyofikia. Lakini Issa naye amebase kwenye kuinua vipaji vipya. Kwa hiyo inawezekana aliniacha mimi Habiba Cholage kwenye kazi yake, aidha story haikunitaji au kulikuwa na mtu ana cast kama ya kwangu lakini ni msanii mchanga. Kwa hiyo akaona kwa sababu Habiba anafanya kazi, tutoe riziki kwa watu wengine. Ndo akaamua kuchukua watu wengine akawaweka. Lakini sio kwamba labda kanikunjia au labda ana roho mbaya, hapana. Hamna kitu kama hicho. Isalito ni mshikaji wangu, pacha wangu, na tunaendana kiukweli kuanzia performer mpaka mionekano yetu, kwa sababu sanaa anayoigiza Isalito ndo sanaa anayoigiza mimi. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo tu, kaamua kutoa fursa kwa watu wengine.
Hichi tunachokiona kwenye kazi zako, maisha ya Uswahili na vitu kama hivyo, ni maisha yako halisi ama ni kwenye kamera tu?
Hapana, kiukweli mimi ni mwanamke mstaarabu sana. Mimi ni mstaarabu, na heshima, najiheshimu. Na ndio maana kama ukichunguza, ukitoa nje ya kuigiza, mimi ni mdada ambaye napenda kuvaa mavazi ya kujistiri. Kwa hiyo mimi ni mpole. Ni mama mstaarabu na watoto wangu, naijua dini hivyo. Lakini huku kazini ndo hivyo.
Na una watoto wangapi na familia yako ikoje?
Mimi na watoto wawili na mabinti wawili. Na nina mume wangu, natamba naye.
Unapokuwa kwa mume wako mwanamke haswa.
Mimi nikiwa kwangu aisee, mimi ni Manyema. Unajua Manyema tunajua sana mapenzi. Kwa hiyo mume wangu nimemkamata na hawezi kuchepuka, hawezi kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo nina mume wangu na watoto wangu. Na ndio maana yani nikwambie tu, leo tumekuja kwenye uzinduzi wa series ya Mzani wa Mapenzi. Wenyewe wanasema Mzani wa Mapenzi, mapenzi wanajua wenyewe. Na kwa nini mwandishi alikaa akawaza na director na producer wakasema hii kazi tumuite Habiba. Mimi kama unavyonijua, mimi ni mzungumzaji wa mahusiano ya wanawake, hususa masuala ya mapenzi.
Mimi ni msemaji wa mahusiano. Nazungumzia sana mapenzi, kama unaona unafuatilia sana kwenye mitandao. Kwa hiyo bosi akawaza, kwa sababu ni mzani wa mapenzi, una masuala fulani ya mapenzi. Tukimweka Habiba humu atafanya vizuri. Sio, umeelewa? Kwa sababu mimi mapenzi nayajua. Yaani najua vizuri.
Unajua mapenzi hawajisifu Habiba.
Yaani mimi najua mapenzi vizuri, na ndio maana kila siku nimekuwa nikipokea kesi za watu. Kama kwa saizi nimepokea kesi nyingi sana. Jamani, narudi kwenye ukungwe wangu, mnisikilize. Mkae kwa kutulia, mnisikilize, mniazime masikio yenu na macho yenu kama mtakuwa mko busy kuangalia hizi kope zangu. Nimepokea malalamiko. Wanaume wanalalamika, jamani, wanawake siku hizi mmekuwa mkiingia kwenye tendo la ndoa, upatikanaji wa ute umekuwa mtihani. Si unanielewa udugu wangu? Yaani sasa hivi wanawake wengi wamekuwa hawapati ute. Wanaume wamekuwa wakinilalamikia, wananiambia Habiba, hii inakuwaje? Unajua mapenzi ni hisia. Unapoenda kukutana na mwenzio kimwili, usipotoa ute maana yake wewe huna hisia, si ndio? Mwanaume anahisi labda huyu mwanamke wangu ananichiti, au tena ndo anafanya mapenzi na mimi anamwaza shalkani. Yaani mambo yanakuwa ni mengi. Ni hivi wanawake wenzangu mnaniangusha. Wanawake wengi sasa hivi mnawaza madeni. Mwanamke anaenda kufanya mapenzi kwa mwanaume wake, iwe mume iwe mpenzi wake, anawaza madeni. Yaani pesa mbele. Wewe unafanya mapenzi huku unawaza hela. Wewe utautoa wapi? Mwanamke mmoja, mtu mmoja una vikoba karibia 6. Una michezo 14, ukichanganya vitu 20 hivyo. Uwezo wako mdogo. Kwani usiishi kutokana na hali yako ya maisha ilivyo? Sasa mtoto wa kike siku hizi mpaka wake wanawadangia waume zao. Yuko ndani anawaza sasa. Hapo mume sasa ndo anamwandaa. Anawaza, Mungu wangu, sijui atanipa hela, kikoba cha jana sijalipa, Mungu wangu, ule mchezo kwa mama Asia kesho anatakiwa nilipe. Mawazo yanakuwa ni mengi, anawaza mikopo, anawaza madeni. Huo ute unaotoa wapi? Wanawake jamani, mapenzi bila ute ni sawa na kuendesha gari bila mafuta. Jitahidini jamani, hiyo mikopo acheni kukopa, ishi maisha yako jinsi yalivyo. Mtu mmoja una mikopo kama nini eh? Kuna mkopo unaitwa kausha damu, kuna mkopo unaitwa chupi mkononi eh? Kuna mkopo unasema hivi, he, ukiwaona tu wale watu wanasema jamani msiniue, mkopo unaitwa usiniue. Sasa kama maisha yako ni magumu, usiende kwenye mikopo. Tunawapa shida wanaume jamani eh? Watu wanatumia sana mate. Zamani watu walikuwa wanasingizia feni. Feni jamani, mnaisingizia bure. Ute umekuwa ni mgumu, na ndio maana hata sasa hivi upatikanaji wa mimba umekuwa ni mgumu, kwa sababu wanawake wengi hawana hisia. Wanawaza pesa kuliko raha. Sijui tunaelewana wanawake wenzangu? Hizi kesi nimekuwa nikizipata sana, nalalamikiwa na wanaume, Habiba inakuwaje?
Habiba, itabidi tutafute siku tuje tuzungumzie hilo swala sasa.
Haina shida, haina.
Hichi cha mwisho, hebu ongea na watu wanaokupenda, wanaokutazama kupitia Lokoma TV.
Cha mwisho jamani, wapenzi watazamaji ambao mlikuwa mmenimisi tangu nimemaliza tamthilia ya Mtaa wa Kazamoyo, nilikuwa sijaingia tamthilia yoyote. Najua komenti zenu nilikuwa naziona, lakini kwa sasa naingia kwenye hii kazi mpya ya Mzani wa Mapenzi. Nimefanya vizuri sana humo, nimecheza kama mke wa Mkojani. Jamani, nimefanya vizuri na nawaahidi sitowaangusha. Nawapenda sana, na pale mnapoona nakosea basi naomba mnipe maoni, lakini bado naendelea kupokea maoni ya mahusiano. Kama una mpenzi wako anakusumbua, wewe njoo DM kwangu niambie tu, mimi nitawatibu, haina shida.
Tutaongea kuhusu ute siku nyingine.